Tumalizie Kurasa kwa hili. Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia Makini, Mheshimiwa Cecilia Manga amesema endapo atapata ridhaa ya kuliongoza taifa la Tanzania, atahakikisha watuhumiwa wa makosa ya ubakaji na ulawiti wanapewa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Mheshimiwa Cecilia amesema hayo wakati akizungumza katika mmoja ya kampeni zake alizozifanya wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo amesema vitendo vya ulawiti na ubakaji kamwe havitofumbiwa macho, kwani vimekuwa vikisababisha kuharibu utu wa watoto, ikiwemo mmomonyoko wa maadili kwa taifa.
Binadamu ndio aliopewa karama ya kutambua baya na jema. Binadamu ndio aliopewa karama hiyo. Kwa nini sasa tunaenda tunawabaka hawa watoto? Endapo mtanipa ridhaa ya kuongoza dola, ninawaomba tena, ninaongea kwa sauti kubwa, endapo utabainika dhahiri kabisa umebaka, adhabu yako wewe ni kifo. Ndio rais wa kwanza mwenye adhabu kali nitakuwa mimi. Ninaomba ridhaa yenu, nataka nikomeshe ubakaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia www.eatv.tv. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandalia Kurasa, mimi naitwa Donald Mtani. Asante kwa kuichagua EATV.